Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ala inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa lisudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ala an-nahwi alladhi yurdik waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin. Katika nguzo tano za Uislamu tumegusia gusia kwenye nguzo nne, zote zikimwelekeza Muislamu kwenye ibada aina moja, wakielekea kumwabudu Mungu mmoja, ili tufikirie kwenye umoja wa umma huu wa Kiislamu. Leo tuko kwenye nguzo ya tano, ambayo ndio nguzo tuliosimama nao kwenye wakati huu wa mwezi wa Ramadhani, nguzo ya saumu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Muislamu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile waliofaradhiwa saumu walokuwako kabla yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kusema kutiba alaykumus siyam ayyaman ma'dudatin, bila kutuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lahul khalqu wal amr, yeye ndiye aliumba na amri iko kwake. Kwa hivi ni kumweleza mwanadamu au kumweleza mja wake kwamba mimi mmekulazimisha, mmekuamrisha ufanye jambo kadhaa, na baada ya kisha kuambiwa mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekuamrisha ufanye jambo kadhaa, hana haki wala hana ulazima atake kujua kwa nini nimeamrishwa, kwa sababu yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu lahu an ya'murahu bima shaa, na uwezo Mwenyezi Mungu wa kumwamrisha kwa lile atakalo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aenda na mwanadamu kulingana na umbile lake yeye mwanadamu na tabia yake mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kupenda kuuliza uliza mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapomwambia mwanadamu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, ni kama kumuonesha mwanadamu kwamba si maonevu kwako kufaradhiwa saumu, wala amri hii mulopewa nyinyi Waislamu si kwamba ni amri yenu pekee. Msione ugumu kwenye kufunga, kwa sababu walokuwako kabla yenu vile vile waliamrishwa kufunga. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, ili tufikirie la'allakum tattaqun, ili mupate kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwamba la'allakum tattaqun, kana kwamba ndiyo thamara, ndilo tunda, ndilo hikma la kufaradhiwa saumu. Na takwa wa mwanadamu huifikiria kwa kufuata zaidi ya moja. Takwa iko kwenye mwanadamu kusali, kama vile ambavyo iko kwenye mwanadamu kwenye kufunga, iko kwenye mwanadamu kutemka shahada, iko kwenye mwanadamu kutoa zaka, iko kwa mwanadamu kwenye kuhiji. Ikiwa hata moja atasali, lakini taatasaumu.
Afunge lakini aate zaka, atoe zaka lakini aate hija. Ina maana takwa yake bado haijakuwa ni takwa, kwa sababu takwa lau tutaifasiri kimana ya kilugha tu, attaqwa ina maana ya ittikhadhu lwiqaya. Ittikhadhu lwiqaya Kiswahili ni kuweka kinga baina yako wewe na moto, au kuweka kinga baina yako wewe na maasia. Utakaposimama mwezi wa Ramadhani ukafunga mchana ukasali usiku, lakini sala ya faradhi ukaiwacha, ina maana hukuweka kinga, takwa yako bado haijatimu. Funga utakapokufunga. Kwa hivyo ni lazima mpaka takwa ipatikane, kila uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulipitishe kama namna alivyokuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiwa tuko kwenye saumu, ukisema saumu ni nini? Saumu ni Waislamu kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Saumu kwa Muislamu ni wakati wowote atakapoamua kwamba mimi leo nimefunga, awe atajiziwilia mtana mzima na mambo fulani, awachane na kula, awachane na kunywa, awachane na matamani wa fulani yake yeye na wengine, mpaka mtana wa Ramadhani umalizike. Tutamwambia fulanu saim au fulanu sama al-yawm. Kuna saumu za wakati mbalimbali ambao nyakati zile zikiwa ni tofauti na wakati huu tulioko leo. Leo tuko katika saumu ya Ramadhani. Kwenye saumu ya Ramadhani ndipo inapodhihiri ile picha ya umoja wa Waislamu ambao uliitwa na nguzo nne tulizozungumzia. Watu ikiwa kila mmoja ana siku yake ya kufunga, Jumamosi, Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bidh na siku nyingine, kila mmoja aweza kufunga yuwafunga, so hawezi kufunga yuwala. Lakini katika mwezi wa Ramadhani ambao ni saumu ya ulazima, ni Waislamu wamejiziwilia kwa pamoja kwenye mwezi mmoja, wakati mmoja wa mtana, kutoka kujitomoza alfajiri mpaka kupotea kwa jua. Hapa ni mwanadamu kutukuliwa ajiweke kwenye miko, mwanadamu aingie katika vita yeye na nafsi yake, asiishi siku zote katawaliwa na matamaniwa ya kula au matamaniwa ya kunywa au matamaniwa ya kiaina nyingine, ili tufikirie kwenye takwa tulioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu msingi ni takwa, lakini mwanadamu alivyo mwanadamu, kila analolifanya lazima ajue nafanya kwa sababu ya nini, lolote analolifanya. Suala hii mwanadamu hafai kumuuliza Mwenyezi Mungu, afaa amuulize mwanadamu kama yeye. Mimi nikikwambia fanya jambo kadhaa, afaa uniulize nifanye jambo kadhaa kwa sababu ya nini? Lakini hufai kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa umeniamrisha nifanye jambo kadhaa, nifanye jambo kadhaa kwa nini? Mpaka imekuwa mwanadamu ni mpesi kukimbilia anapoambiwa ukifanya jambo kadhaa mara kadhaa Mungu takulipa kadhaa. Hii ni sifa iko kwa mwanadamu. Mwanadamu anapoambiwa Ukisoma Suratu Dukhan mara 7 siku ya kila Khamisi, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na ufukara. Kila Khamisi utakuwa ameshika Suratu Dukhan, sababu ambiliwa ufukara utakuepuka. Akiambiwa ukileta adhkar kadhaa mara kadhaa utapata kadhaa, kila wakati utamwona ameshika adhkari zile, hata kama hakuambiwa na mtu ambaye kusema kwake ni tegemeo. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema someni mara 7 nitawapa kadhaa, ni haki tusome, kwa sababu ametuambia ni mwenyewe anaimiliki. Lao alituambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanyeni kadhaa mara kadhaa mutapata kadhaa, lazima tukimbilie, kwa sababu alituambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye aweza kufunuliwa siri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio na mimi nikakupangia na wewe ukaitukua ile kama ndio hoja au ndio tegemeo lako. Siri ya hisabu ya vitu ajuaye ni yule aloviumba vitu au yule alompa. Ukija ukiniuliza mimi nikikupa sababu bila Mwenyezi Mungu kuniambia sababu ni kadhaa au Mtume kuniambia sababu ni kadhaa, pale natezea akili yako kama ninavyotezea akili yako. Angalia Mwenyezi Mungu mpangilio wake. Mwenyezi Mungu kaumba mbingu 7, ardhi ni ngapi? 7. Kutufu Alkaba mara 7, kusai baina Safa na Marwa ni mara 7. Upepo waliopelekewa kaumu Adi kuangamizwa 7 layali wa 8 ayami. Miaka ya Yusuf ya ukame miaka 7, kulima miaka 7. Tukiangalia 7 hizi tutazikuta 7 7 7 7 7 tumepangiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia ardhi ni 7 sababu ni kadhaa, wala mbingu ni 7 sababu ni kadhaa. Yeye mwenyewe ndiye anajua. Kwa hivyo tutukua kwamba mwenyewe kaumba siku 7. Hikma nini? Hikma anajua ni yeye mwenyewe. Usitie hikma zako kwa akili yako, utakwenda utapotea. Waamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dubura kulli salatin useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 37, mara 37. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia 33. Shukran, jazakallahu khairan. 33. Na akakwambia kwamba ukiyasema haya Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa yako walau kana mithla zabadil bahr. Dubura kulli salati unaambiwa 33. Ukienda wakati wa kulala utaambiwa mara 20. Kuna riwaya zitakwambia mara 10. Mbona hapa 33, hapa tuambiwa 20, hapa tuambiwa 10? Hikma makusudiwa Mwenyezi Mungu hakutuambia, baki hapo hapo. Sasa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wajua siri ya idadi waliweza kutuambia, na wewe unapotuwekea yako ukatuambia fanya mara 39. Mtume alijua kwa kuambiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mambo ni yake, ndipo akatuambia na wewe siri hii uliipata wapi? Ndipo pale watu wajapokuvutana, ana fulani naye akaweka, fulani aweke katika sharia, katika hii dini, yeye fulani katika dini kama nani? Alipawa uwezo na Mwenyezi Mungu kwamba na wewe weka mpaka iwe itafaa. Utakuta na katika ibada tumezipanga ibada kihivyo hivyo. Adhkar hatutoi mpaka tuwe tuna namba. Mtu ashike tasbihi Ajue hapa kuna 9,000, tahlili ya 9,000, nikitoa tahlili ya 9,000 Mwenyezi Mungu atanipatia kadhaa. Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupi mpaka umpatie wewe. Wewe bakhili, umeingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, enda kumwabudu Mwenyezi Mungu, ujue sababu usijue sababu, wacha ubakhili. Mwenyezi Mungu kakupa mengi, kataka kwako kidogo, toa kidogo ulichotakiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kingi alichokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kulingana na tabia ya mwanadamu, suala katika saumu hazikosekani toka tuanze kufunga mpaka leo. Mbona katika kufunga tuambiwa tule tende? Sababu yake ni nini? Mambo tende tende ntamu, mambo ya kula kula. Unataka kujua kwa nini? Sababu ntamu. Siseme kwamba hakuna hikma, lakini huambiwi wewe mwanadamu saa zote wewe na Mwenyezi Mungu utake kujua kila jambo siri yake, kila jambo siri yake. Wewe hutoweza kuzichukua kuzibeba siri za Mwenyezi Mungu. Na katika saumu moja utatoka na siri ngapi? Na ikifikia mmoja wetu ataka kuelezea hikma ya jambo aliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nawe na hadhari wakati wa kutoa hikma ile, asitoe hikma kutaka kuichechea sharia akaenda akaikosea sharia. Na wengi huenda wakatoa hikma katika mambo hawana nia mbaya, nia yao ni mzuri, wataka waione sharia ya Mwenyezi Mungu yatukuana na mambo yalivyo, ili watu waweze kuhamasika kwenda kulifanya kama lile, lakini huenda wakakosa katika kutoa hikma. Ukatoa hikma ambayo si mutari, si hikma ambayo yaweza kuingia. Ukisema hikma ya jambo kadhaa ni kadhaa au sababu ya jambo fulani ni kadhaa, ataka uwe na hadhari, ujue kuna mambo waweza kuwekewa na sharia kwa sababu jambo lile litakuwa ni sharia maadamu sababu ile iko, lakini ikiondoka sababu kama ile, jambo lile litakuwa si sharia tena. Kwa mfano, ninapokuambia Mwenyezi Mungu amekataza kula kitu kadhaa, sababu nsumu, ukile utakufa. Tushajua sababu ya kuharamishiwa. Sababu ni kwamba kile kitu ni sumu na mtu akila sumu ile atakufa. Je, ikadhihiri kitu kile kile ulokipata mahala fulani chikawa si sumu na mtu akila hafi na watu wakawahula, je, kitu kile kitakuwa ni halali? Kama tunavyosema kwenye nguruwe kwa mfano, waweza kumkuta mtu kukwambia kula nguruwe haifai. Sababu nguruwe ana viini fulani ambao vibaya, mtu akitumia huenda akadhurika. Tumfahamu sababu ya kuharamishwa ni viini fulani. Je, tukampata nguruwe ambaye hana vile, sababu ya uharamu itakuwa ishaondoka, basi itakuwa si haramu, kwa sababu sharia itakwambia almalulu yaduru ma'al illa wujudan wa adaman, kilichotolewa sababu huzunguka hukumu yake kulingana na sababu ile. Ikipatikana sababu ile hukumu itapatikana, ikipotea sababu ile hukumu itapotea. Sasa na tukija katika saumu, tukimuuliza mtu kwa nini tufaradhiwe saumu, mtu aweza kukwambia hikma ya kuambiwa mtu afunge ni kwamba tajiri miaka 11 amekula hasikii njaa, maskini kila siku asikia njaa. Kwa hivyo akifunga na yeye katika mwezi mmoja akisikia njaa, Atakuwa na roho ya ukarimu, awe ni haraka kwa tajiri kama yule kumsaidia maskini. Sisemi si hikma mimi, naam ni hikma, lakini suala ambao afatuulizane, je, tajiri yule akawa yuwasikia uchungu wa njaa iliyoko kwa maskini hata ikiwa hakufunga, na siku zote kwa sababu ya kusikia njaa awasaidia maskini kila siku, itakuwa ile hikma kwake imepatikana bila kupitia kwenye saumu. Tumwambie tajiri yule ambaye ni mkarimu wa kinamna hii, wewe huna ruhusa kufunga, huna ulazima kufunga kwa sababu ule uchungu wa njaa ya maskini wewe waisikia. Silengo asikie njaa, yeye ameisikia bila kufunga. Je, ikiwa tajiri afunge asikie uchungu wa njaa ili aweze kumsaidia maskini, je, maskini mwenyewe ambaye njaa siku zote iko nyumbani kwake, tumwambie asifunge? Wewe huna haja ya kufunga, wewe kila siku njaa waisikia. Utaiona hikma hii haikuja ni mutarid. Kwa hivyo haifai tutukue moja kwa moja kwamba hii ndiyo hikma, hii ndiyo sababu, hili ndilo lengo la mwanadamu kufunga. Hii siyo hikma. Tuseme katika jumla ya hikma za kufunga moja kadhaa vile vile, lakini saumu ina hikma zake nyingine ambazo ni hali za juu. Tusiondoke kwenye hikma ile ambayo tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu katutajia wazi alipotuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mumefaradhiwa saumu kama namna waliofaradhiwa waliokuwako kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lakini hikma hii ya kuonja uchungu wa njaa iko ile maana saumu ufunge ili uweze kufikiria faida yako wewe binafsi, uweze kuifikiria faida kwa jamii, iweze kuwafikiria kupitia kwenye saumu yako. Kwa hivyo saumu ni moja katika misingi ya afya ya mwanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi kwa mwanadamu. Yule alomfaradhia saumu ndiye mjuzi zaidi kuliko yeye mwanadamu kujijua nafsi yake. Saumu yatengeza mwili wa mwanadamu, saumu yatengeza roho za mwanadamu, za wanadamu, ili kupitia kwenye ibada ya saumu tufikirie katika utulivu, amani, kwa sababu tutafika katika jamii ambayo twaweza kuita jamii ya Kiislamu. Leo wewe waweza ukaingia katika saumu, mwanzo wa mwezi waweza ukaingia kwenye saumu ukawa una kilo 65. Siku ya Idi ukijipima waweza ukafika umepunguza pengine kilo 2 au kilo 1. Mwanadamu aweza kupenda awe na mwili, lakini mwili una matatizo yake. Kule kupenda kula sana, kutandika tu wewe, cha mafuta twende, cha chumvi twende, cha sukari twende, kesho chaweza kukuletea balaa kubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea saumu. Saumu hii hakukuwekea ni khiari yako, amekuwekea ni lazima. Lau wewe mwanadamu utalazimishwa katika jambo na mwanadamu kama wewe, waweza ukalikimbia kimbia. Lakini ikiwa ni Muislamu ukajua kwamba mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utajitunza sana, utate kukata matamanio yako. Ambao kama mwanadamu aliachiliwa aende na matamanio yake kwa muda wa mwaka, lengo iwe yeye ni kufikiria matamanio yake, basi maisha ya mwanadamu angebadilika, ingekuwa sivyo hivi yalivyo.
Maisha yangebadilika yakawa ni janga, kwa sababu kila mmoja aenda kutimiza matamanio yake. Kuna yule apenda kuvamia, yule apenda kuua, yule apenda hivi, ataka ujitunze. Kwa hiyo usiulize kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuamrisha jambo ni lazima ufanye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwekea ibada zote kutoka sala, zaka, hija na saumu pia, Mwenyezi Mungu hakukwambia fungeni, chagueni mwezi mmoja, hukuambiwa. Ulipoamrisha sala hukuambiwa salini, chagueni nyakati zenu za sala na idadi zenu za sala. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekupa kwa kipimo. Sala umewekewa tano. Kwenye sala tano hizi umekisiwa na rakaa: asubuhi mbili, adhuhuri nne, alasiri nne, magharibi tatu, isha nne. Kwenye rakaa hizi huwezi kukubaliwa na sharia kwa kujisingizia au kufanya kwamba wewe waweza kumwabudu Mungu sana, ukamwambia Mwenyezi Mungu, lakini mimi wakati wa asubuhi mpaka kwenda kazini muda wangu huwa na muda mrefu, kwa hivi mimi ile raka badala ya raka nne tasali raka nane, mimi mwenyewe naziweza raka nane. Ukaleta utaratibu wako, ukubaliwi, ni zile zile mbili, na lau utasali tatu tu, hata kufanya nane, tatu tu hazitokubaliwa kwamba umemwabudu Mwenyezi Mungu. Adhuhuri ni zile zile mbili na magharibi ni zile zile tatu. Ukataka kuzidisha robo ya rakaa, sharia haitokukubali. Lau utaisalia dhuhuri, upige rakaa kutoka wakati wa sala wa dhuhuri, usalie rakaa moja, uichie na rakaa ya pili, uichie na rakaa ya tatu, rakaa ya nne imalizike ndani ya wakati wa alasiri, hutokubaliwa. Umewekewa utaratibu fulani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule yule utaratibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idadi, wakati, namna ya kufanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Huwezi ukaisali ya dhuhuri wakati wa alfajiri ikawa ni ya dhuhuri, wala huwezi kuisali alfajiri wakati wa isha ikawa ni alfajiri. Kitaban mawquta. Mwenyezi Mungu hapa kakufunga, kakwambia fuata hivyo hivyo ndivyo taka mimi. Kisha akakwambia katika sala, akakupeka kwenye lengo la sala, akakwambia inna salata tanha anil fashai wal munkar, tanha anil fashai wal munkar. Ndani ya sala umeambiwa usile, usinywe, usizungumze, wala ukila, ukizungumza, ukinywa hatakufa mtu wala hutodhurika. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia ukisha kusema Allahu Akbar, umehirimia sala, una ruhusa kusema tena, izungumza mazungumzo yale alokupangia yeye. Ikiwa nkumiza niite mate amekupanda kooni, mshindo kuwatema miza, lakini usichukue na glasi yako ya vinywaji pale pale ukapiga ndani ya swala, hakuna ruhusa. Angalia utaratibu ule ule ambaye umewekewa katika sala, kukatazwa vitu ambavyo ni halali wewe kuzifanya, ndio utaratibu utakao kwenda nao kwenye saumu. Ukatazwe vitu ambavyo ni halali kwako wewe. Hija, Mwenyezi Mungu akwambia alhajju ashhurun ma'lumatun, alhajju ashhurun ma'lumatun, umewekewa mahala fulani, tena katika miezi fulani, si kila mwezi unaotaka, tena mahala fulani, si mahala unapotaka. Huwezi kuhirimia hija Malindi na hija yako Kasui.
Wala huwezi kuhirimia umra Malindi, kwamba mpaka uende kule liyashhadu manafia lahum. Na ukisha kuhirimia wambwa faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala, umekataza mambo fulani, hata mengine ambayo yalikuwa ni halali kwako, lakini waambiwa katika muda huu wachana nayo kabisa, lengo warakibishwa wewe mwanadamu. Na hivyo hivyo zaka, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukwambia toa zaka za mawe wala toa zaka za makaa, ankupangia utoe zaka katika mali aina fulani, yakifikilia kiwango fulani, yakipitiwa na siku fulani. Ina maana ya kwamba ibada, sheria ya ibada aloiziweka ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nafasi kwa mtu mwingine wa aina yoyote. Hata mkamuona usiku usiku hutembea mbinguni na vilemba na matasubihi na madevu, hana uhuru na yeye kuweka ibada. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wanavyuoni wakatuambia al-ibadatu kulluha tawqifiyya, ibada zote ni tawqifi. Tawqifi maana yake nini? Tawqifi ni kwamba yachukuliwa kama vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi ikija mtu ataka kuweka jambo lolote la ibada, taka kukwetea saumu yake, taka kukwetea hija ya aina yake, ataka kukuletea saumu ya aina yake, suala ni hii moja tu, kwamba je, ndugu yangu, unaponiambia nilifanye hili, ulilipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ulilipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hakuweza kukupa jibu kwamba mmepangiwa na Mwenyezi Mungu au mmepangiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie samahani ndugu yangu, ibada hii enda kafanyie wewe kwako nyumbani kwako na bibi yako. Mimi sitaki ibada ambayo haikupangwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kuwafaradhia Waislamu zaka kama tulivyoeleza, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kwenye mali yao, tutahiruhum wa tuzakkihim biha, ambao utawasafisha ikiwa wamesafisha na sadaka zao. Ameambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee kwa sababu ya kutoa, wamefikiria kwenye kiwango kile kile cha attaqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuelezea nguzo nne hizi mbalimbali, na kila nguzo moja tukaieleza vile ilivyoelezwa na Mwenyezi Mungu kulingana na matunda yanayotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa aya moja yenye kukusanya kila aina ya ibada. Kabla hatujaisoma aya hii, Waislamu atakawaondosha akilini kidogo kwamba ibada ni hizi nguzo tano peke yake. Ibada si hizi nguzo tano peke yake, kulingana na tunavyoelezwa na Qur'ani, kulingana tunavyoelezwa na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zote msingi ni nguzo tano. Nguzo tano ndizo msingi. Kupitia kwa nguzo tano una ibada nyingine zako zaweza kukubalika.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hakukubakia kitu tena. Wa inna salati, sala yangu, nusuki, ibada zangu za kuchinja, mahyaya, kuhuyika kwangu, mamati, kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidhalika umirtu. Afanyalo afanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, analoliwacha aliwacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akila yuwala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akivaa yuavaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ina maana hakukubakia kitu tena. Ukitoka nyumbani kwako umejitia mafuta mazuri, uenda msikitini, ukakumbuka Mwenyezi Mungu akwambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, msikitini mtu hafai kusikia na harufu mbaya, ukajitia mafuta uenda zako msikitini. Mafuta nkujirembesha wewe mwenyewe, lakini umeatia mafuta kwa sababu uenda kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatilka ibada. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisabu aina za ibada. Mwisho akatuambia wa imatatul adha ani tariqi fa innaha laka sadaqa. Imatatul adha ani tariqi, kuondosha uchafu tu njiani, akwambia sadaqa, wa sadaqatu ibada. Kwa hivyo kila kitu ambacho mwanadamu awe atakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kile kitaingia kwenye listi ya ibada. Ukifanya kazi, ukiuza, ukinunua, ukila, ukilala na mambo mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wanadamu, si Muislamu peke yake, ambaye ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Akwambia enyi mabiniadamu, enyi watu, ayuha nasu ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu. Ibada gani? Ibada zote tulizozieleza, lolote mnalolifanya lifanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ili tufikirie wapi? La'allakum tattaqun. Kila ibada ya mambo yahakikishe hilo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka katika kundi la ibada zote, amekukusanyia kwenye aya moja, tena aya ndogo. Unapouliza mbona tuitwe hivyo, aliyekuita ni Mwenyezi Mungu Mola wako aliyekuumba wewe, ni wake yeye. Kila kitu ulichonacho alikupatia ni yeye. Ukiwa na akili huna haki ya kuuliza. Ukipata jibu sawa la sababu, fanya kama ulivyoamrishwa, na ikiwa vile vile hukupata jibu, fanya kama vile ulivyoamrishwa. Wewe ukiwa na punda lako asubuhi mwenyewe atakambebesha mzigo hata bila kumpa chakula, punda hana haja, hana uhuru wa kukuuliza kwa nini bwana nibebesha mzigo leo na njaa? Wewe si punda wangu, nenda au utakula marungu. Na akitaka kukunyima chakula siku mzima ni haki yake. Wewe punda yule ambaye waweza kunilazimisha hivyo unavyonilazimisha wewe, hukumweta hapa ulimwenguni. Ulitoa pesa ukanunua, hukufaa akabeba usitoweza kukibeba.
Kwa hivyo wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni duni kushinda ule punda wako kwako wewe. Kwa hivyo usiulize unapoambiwa funga, kwa nini nafunga? Mwenyezi Mungu akwambia basi ikiwa ataka sababu, alladhi ja'ala lakumul ardha firasha, Mwenyezi Mungu akakuwekea ardhi hii kama busati, watembea wanavyotaka, maasi wafanya, taa wafanya, mazuri na mabaya kila aina wafanya. Ja'ala lakumul ardha firasha, anzala minas samai maa, mvua lao itagoma isinyeshe, huwezi kuifanya inyeshe, huwezi kuilazimisha, huna nguvu. Waulizeni wenye nguvu, wenye uwezo na vifaa wa kila jambo. Juzi walielekezwa upepo kidogo, kwamba hebu elekea hapo kwa wenye nguvu. Waliweza kuzuia usipite upepo au liwasaga saga? Ni yeye tu mwenye nguvu ndiye awezao. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wewe huna lako. Wewe ukiambiwa nzi ndiyo sababu ya kifo chako, ataingia ndani ya pua yako, hata ukampiga nini mpaka aingie. Madaktari wako wote watakwisha bidii kutaka kumtoa nzi kama yule, hatoki mpaka kwanza ufe, kisha ndio atoke. Sema wala kwa mbali, kumbe alikuwa hapa hapa karibu, mbona hukumuona? Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Yeye peke yake kakuumba wewe, kamuumba babako na babake babako, mpaka babu wa mwisho kabisa Adam alayhi salam, kazi yake. Wote wale ni wazazi wako. Haikata deni yako mpaka kwa Adam, utakata siku ngapi wewe? Kisha uliza hikma yako akufunga, pumbavu wewe. Funga, umeamrishwa funga tu. Mvua siku ngapi umetumia maji ya mvua wewe? Makulima mangapi umeyatumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kulipa chochote? Hukushauriwa kwamba ulete hapo ulimwenguni. Babako Adam ameishi pani pande la udongo, hajui hili wala hili. Mijadala yote iliyoendelea kwamba apelekwe asipelekwe, huwa akipelekwa ataleta kadhaa, hakuijua kamwe. Akishtuka yeye ishakuwa ni Adam sasa, waambiwa malaika usujudu, msujudieni Adam. Pale ndipo ajua kwa kuwa aishakuwa mwanadamu kamili, na yeye yajua sasa. Na wewe miaka 9 matumboni kwa mamako hukuweza kuyafahamu ya miaka 9, ya miezi 9 ndani ya tumbo uliishi. Na ulipotoka hapa ulimwenguni, umekuja hapa ulimwenguni, kuna mambo kadhaa hukuweza kuyahifadhi kwenye akili yako, hukuweza kufahamu siku ulionkojolea mamako kifuani wewe, hukuweza kufahamu siku ulioshika babako ndevu ukamvuta ulipokuwa huna akili. Ulijikuta mara umekuwa sasa waenda sokoni, watu wa sokoni pale wajiona kwamba wewe sasa umekuwa ni mwanamume. Jua waliona likitoka asubuhi likipotea jioni, mara waona mwezi, mvua yateremka, hujui ni mikojo ya malaika, hujui ni nini, waona maji yamiminika tu. Wewe kazi yako ni kwenda kunywa. Nani alokupa? Taya kikopo ndani ya nyumba huwezi itumia bila kuiweka mafuta. Na siku utakao kusikia kwamba bei ya mafuta imekuwa juu, watu hawawezi kutembea kwa magari, umeme umepanda bei, watu wapanga maandamano, vita na kuharibu ya wengine. Kwa nini? Umeme umekuwa ghali, mafuta yamekuwa ghali, imesababisha chakula kiwe ghali, usafiri uwe ghali, watu maandamano, kana kwamba wale magari ni yako ya kupakia wewe, hujui kwamba wale wenyewe walipa. Hulipa. Lakini je, taa walipa nyumbani ikipanda wafanye maandamano, maji walipa bei ikiwa kubwa wafanye maandamano. Ulize na hili jito lako nalo kuona kwake, kutoka uanze kuona mpaka leo, wewe walipa bili kila mwezi wa shilingi ngapi?
Kaenda tu mate yatoka, ukitaka utapata, huna haja kutafuta tabu. Nzi akipita kwenye jito, jito latoa matozi, huna chochote unacholipa. Nani aliyekupatia? Iwe mpaka akikwambia haya mwanadamu, nilikupatia yote hayo, haya niabudu na mimi, useme lakini kwa nini niabudu? Kuna hikma gani? Kuna faida gani? Faida gani wewe unataka faida wewe? Sasa tukasema mangine Ramadhani, huna haja kuuliza faida bwana, huna haja kuuliza hikma. Umeambiwa fanya fanya, khalas. Suala hizi mwenye akili ataka atambue masikio, aseme kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye alioniumba, ndiye alioniamrisha, kwa hivi nitafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu aliniamrisha. Maadamu ameniamrisha, basi faida ndani iko, si lazima nijue mimi. Yeye ndiye kujua wewe. Aloiunda gari au alogundua ala ya kiaina yoyote ndiye anaelewa na gari ile, tabia ya gari ile, tabia ya mashini ile. Kama umeletewa gari na mabinadamu kama wewe bwana, ukaletewa kopo pale ndani, ukaambiwa hapa weka maji, hili hapa weka oil, hili hapa weka petroli. Kweli leo nitakwenda kinyume, nikatukua petroli nikaweka kwenye tangi la maji, nikatukua maji nikaweka kwenye oil, nikatukua oil nikaweka kwenye petroli, gari itasafiri kweli? Hawaweza kupasuka? Wala huna haki ya kumuuliza yule bwana, mbona umefanya maji yaweko hapa? Ankundia gari akuweke kila mahala sehemu yake, amekukisia gari hili itabeba mizigo ya kiasi gani, katika saa moja itatembea kilomita gani. Ukaenda kinyume, gari ikiharibika usidie na mwingine, pengine na maisha yako pia aweza kaenda kapotea. Lakini huna swala kumuuliza yule, swala zako wewe wazielekeza kwa Mungu tu. Urudi ujiulize wewe mwanadamu, si store akundundika mijakula ndani, japokuwa katika wanadamu si wengi ambao watajijua kwamba katika mwili wake ana store kadha wa kadha. Wanadamu wengi jamaa waishi kama wale wa magumane, ng'ombe, mbuzi na mnyama mwingine, ukimwekea chakula ajua kula, hata kile kinachotoka baada ya chakula hajui kutoka nini, ajua kubeba pale kwenye meza yake na kwenda kuweka kwenye store, ndilo analojua. Lakini hawezi akajua kwamba mwanadamu katika mwili wake ana store mbalimbali, kuna ala mbalimbali ambayo yafanya kazi. Ala fulani itahifadhi vitu fulani, ala fulani itahifadhi vitu fulani, kila kitu kitakwenda mahala pake, wala huna lolote ambalo ulifanya wewe, wewe wapeleka tu. Zile zikindundika kwa muda mrefu zikata kutumika kama inavyofaa, zikazidi, mambo yatakuwa matata. Zikipungua mwili utakuwa na matatizo, na zikizidi vile vile mwili utakuwa na matatizo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kullu shay'in indana bimiqdar, kila kitu taenda kwa vipimo. Wewe mwaka mzima wandundika mijichumvi tu, patia masto, miji sukari yaenda, miji futa yaenda, yakusanyika kwa muda wa mwaka 2, mafuta yamezidi, imekuwa ukenda pumzi, ukenda kupima pressure iko juu, mara ugonjwa wa moyo na mambo mengine yatukuana na akili ya mwanadamu, ambaye mwanadamu ataka kuuliza, hakuna gari ambao kwa mwaka mzima itafanya kazi bila kupumzika kwamba imekwenda service. Ni kweli bwana Haruni, ndio wenye magari. Utaambiwa kwanza hii gari ataka sasa ende ipeleke gereji kule ipate kusafisha, kurekebisha, pengine kuna vitu fulani. Ndivyo mashine zote ndivyo zinavyokwenda. Na wewe basi angalau fikiria, jifikirie wewe Ni kwamba kama ile mashini na wewe miezi 11 umekwenda mbio, kila meno yametoka kusaga karibu kuvunjika, bisi zikiwa zimeiva wachafuna, zikiwa mbichi wachafuna wapeleka, nyama ambayo kavu waichafuna tu bila kupumzika. Keti katika mwezi mmoja kwanza na upumzike kidogo, na kuambia usile usiku na mchana, kuambia mchana tu, hebu toa nafasi mchana ile mashini ipate kidogo kupata upepo, usiku chandika. Na ndipo na sisi kwa sababu hatufungi kulingana na utaratibu tuliopangiwa na sheria, tukaona saumu si mara nyingi kwetu kule uweza kuonekana faida ya saumu. Ndipo pale utamkuta mtu amekuja ni kama challenge, ataka kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotuambia ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Wavulana fungeni, awezaye kuoa nao asokuweza na funge. Ukifunga huvunja nguvu za matamanio. Umekwambia wewe, lakini mimi mbona nikifunga bwana hujiona huwa nkijogoo zaidi, huwa ni mshari zaidi. Usijiulize kwamba wewe kijogoo, jiulize kwamba je, saumu yako ulipofunga ulifunga saumu ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ulifunga mchana ukawa una kisasi cha magharibi? Sote twafunga mchana, lakini kila mmoja ana kisasi ataka kukilipiza magharibi. Umeona amefunga mikono nyuma, yuaenda na mfuko, jua kuna maapple sita, tende, kaimati, sijui sambusa, nyama ya paja la kuku, nyama ya mbuzi, samaki, ng'onda, amekusanya zote. Lengo lini? Magharibi, mapambano magharibi, tutatambua magharibi. Ina maana basi hatukufunga kama tulivyoambiwa. Kula ni fa in kana labudda fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Ikiwa imekuwa lazima ule, basi weka thuluthi moja ya chakula, thuluthi moja kinywaji, thuluthi moja ya pumzi. Lakini wewe utazimaliza thuluthi tatu, kisha na ile ya ile ulioibakishe na ile pia ujaze. Ukiamba mbona kwa hiyo wallahi full tank. Yeah. Ukiswali raka mbili ushindwa, miguu ya kuuma, sema miguu ya nyuma nini, ulizidi kupakia bwana, yalizidi mambo. Hata katende na utaratibu kama vile ambao tuliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba mwanadamu ndiye anayemweza mwanadamu. Na ukienda katika kutubu tibbi alhadith wa kisasa utaona namna walivyokupangia faida za saumu inavyofanya kazi katika mwili wa mwanadamu, kutoka matabibu ya Kiislamu hata matabibu wasokuwa wa Kiislamu. Lakini sisi hatufungi kwa sababu kuna faida hizo. Atakatufunge sababu tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe tumfunga, ziwe ziko ziwe hakuna, kwa sababu tabibu akiandika ameandika ni kitu nadharia alichokiona kwa akili yake, aweza akapata, aweza akakosa. Lakini kwa kuwa umeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiendi kosa, mambo saa zote yatakuwa ni sawa. Huu ndio ufupi wa saumu. Kwa hivyo kulingana, tuko katika mwezi wa saumu na mazungumzo tumeingia kwenye saumu, tuizungumzie saumu, zile saumu ambazo ni saumu za kisheria tulizoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu saumu tunazozifunga ziko saumu ambazo ziko kwenye laini, kama saumu ya Ramadhani iko kwenye laini. Kuna saumu za sunna ambazo ziko kwenye laini. Kuna na saumu huitwa saumu za sunna, lakini hata hazifai kuitwa saumu, haziko katika sharia kwa sababu hazikupokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mipango ya watu kuiwekea, Hatutakuwa na haja ya kuzieleza zisizokuwa na sharia, sisi tukaambiwa wachokozi. Tutaeleza zile zile tuambiwazo ni za sharia, zipi zilizothubutu, tufunge kivipi. Mungu atupe nyoyo za Kiislamu za kuwapokea ya Kiislamu na kuwapiga makamama. Mungu anlani shetani asitupoteze katika mwezi huu akatunyima mafungu mema alioandaliwa na wema kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu ana swala katika mada? Katika mada tuliokuizungumza.
Ustadh, kama kuna swali
Katika mada lakini. Naam.
kulingana na ulivyozungumza, ulisema kwamba alibadatu kullaha tawqifia, na kuna riwaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma raahu muslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan.
Naam.
Tutaiweka wapi?
Iweke hapo hapo. Alibadatu kullaha tawqifiyya wa ma ra'ahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan. Riwaya hii kwamba ma ra'ahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun ina maana ya kwamba na istihsanu alibada kwanza. Pili, ma ra'ahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun, kwa kukata kwa wanavyoni ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio nifahamu? Kuna wanavyoni kadha wa kadha wasemao riwaya hii ni mauquf, ilipokewa na Abdullah kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Na Abdullah ibn Mas'ud aliposema ma ra'ahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun, alisema wakati gani? Baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mizozano yaanza kujichomoza, Waislamu wakajitenga kando kuangalia tatizo, nani atakaye kuwa ni khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdallah atoka mahala akapambana na watu, akawauliza kwamba je, wamekwisha nini? Akawaambia kwamba wamemchagua Sayyidina Abu Bakar kwamba ndiye khalifa. Abdallah bin Mas'ud akasema ma ra'ahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun. Itakuwa hadithi hapa imekuja kwa jambo fulani. Mafhumu? Tukienda kwamba ni lolote, kwa sababu kila mmoja ambaye litaka lake hulichilia nguvu kwa vile anavyoona. Pia riwaya haisaidii. Tukisema ma ra'ahul muslimuna, neno almuslimuna lina al, mafhumu? Al hii ina maana mawili, ima iwe ni al liljinsi, ya kwamba Waislamu wote. Tukisema al liljinsi kama wal asri innal insana la fi khusr, iwe ni Waislamu wote, iwe ma raahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanun, lilionekana na Waislamu wote ni zuri, basi ni zuri. Tukija katika ibada, katika ibada hizi za kuzua, je, Waislamu wote waziona ni sawa au wengine huzipinga? Uliouliza nataka jibu kwako. Wengine huzipinga. Ikiwa basi wengine huzipinga, hadithi hii haitokuwa ni hoja, kwa sababu hadithi yasema mara ahul muslimuna al, ikiwa liljinsi itakuwa ni Waislamu wote, na hili wengine huzipinga. Kwa hii hadithi hii haiwi ni hoja hapa. Mafhumu? Au al iwe ni ya ahdi, na iko ahdi lilahdi. Ahdi hapa haina namna, ni sharti iwe ni ahdi dhini ya wale wako akilini. Itakuwa Abdallah bin Mas'ud alipouliza akajibiwa, itakuwa ni lazima iwe mara ahul muslimuna, Waislamu wale waliokusanyika, kina nani? Masahaba. Hii haitoingia. Kwa hiyo kwa njia yoyote hakuna nafasi ya mtu kupenya hata akataka kubadilisha yende na hawa zake. Mafhumu?
Ikiwa ni Waislamu wote itakuwa ni dalilu lijma, wa hadha ghairu mujma alayh, khalas. Ishafahamu bana? Allahumma afina watufina wahfadhna walmuslimin. Allahumma kfina wa iyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati almuslimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nadhani shilingi 20.